Lengo ni kutoa ufafanuzi juu ya klipu inayosambaa mtandaoni ikisema bodaboda wamepigwa marufuku kufika katikati ya jiji. Naomba niseme kwamba ukweli ni kwamba itakumbukwa huko nyuma, lakini tumekuwa na sheria ya zuio la bodaboda na bajaji kufika katikati ya jiji, na kuna tamko pia lilitoka baadaye likasitishwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mkuu wa Mkoa alituelekeza wilaya zote kwamba tukae na viongozi wa bodaboda tuone namna nzuri ya kutekeleza jambo hili. Sasa tulichokifanya ni kwamba tumekaa pamoja na uongozi wa bodaboda na watu wenye ulemavu. Kwa pamoja tumekaa pamoja na uongozi wa bodaboda na watu wenye ulemavu. Tumekuwa na vituo vya bodaboda wilaya ya Ilala, wilaya nzima, lakini na katikati ya mji tumetoa vituo 9. Lengo la kufanya hivi ni kwamba ni kuwaruhusu na kuwawezesha vijana wetu wajipatie riziki, kwa sababu ile ni ajira, uendeshaji wa bodaboda na bajaji. Lakini tumetoa vituo hivi ili kuwe na utaratibu badala ya ilivyo sasa kwamba kila mahali kunakuwa na parking ambazo sio rasmi, ili kuondoa buguza kwa watumiaji wengine wa barabara. Na hii imefanyika kwa makubaliano na viongozi. Lakini sasa nimesikia na mimi kwa kweli nimeona hiyo clip ambayo inasema ni marufuku kuanzia kesho. Sasa tumetoa vituo, halafu tunawezaje kusema kwamba ni marufuku? Maana yake sisi tumewezesha vijana hawa waweze kujipatia riziki, lakini swala la vituo vya bodaboda tumeliratibu wilaya nzima. Lengo kubwa ikiwa ni kukabiliana na masuala mazima ya usalama ambayo tunakutana nayo kwenye wilaya yetu. Kwa hiyo fursa ya vijana wetu kuingia katikati ya mji bado ipo kwa sababu tumetoa vituo. Vijana wanaruhusiwa kuingia katikati ya mji kwa sababu tumetoa vituo vya wao kuvitumia. Tunachojaribu kufanya ni kuweka utaratibu tofauti na zamani ambapo sheria ilikuwa hairuhusu kabisa. Lakini sisi kwa kutambua kwamba hili ni kundi muhimu ambalo limeajiri vijana wengi, ni lazima tutoe vituo. Sasa swala hili linafanyika kwa uratibu wa viongozi wa bodaboda, watu wenye ulemavu, TARURA, LATRA, jeshi la polisi pamoja na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam.
Kimsingi hiyo clip ambayo inazunguka kwamba marufuku ya bodaboda inapotosha, tena inapotosha sehemu kubwa sana. Kwanza mimi kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya nashukuru sana sana sana, na serikali kwa ujumla imetusaidia. Zamani ilikuwa kuingia pikipiki ni mtihani, huwezi kuingia katikati ya mji kwa vyovyote vile. Ilikuwa kuna mwisho Tazara, Uhasibu, Ubungo, Mwenge, ilikuwa ndio marufuku hiyo. Lakini sasa hivi serikali kwa kuangalia kwamba hii ni ajira ya vijana wetu imetupa vituo 9 katikati ya mji. Wale bodaboda wanatoka nje ya mji watakuwa wanapata fursa na shusha kwenye hivi vituo na kurudi walipotoka.
Tumeshiriki vikao vyote sisi viongozi wa shirikisho, yani wilaya zote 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 tano kwenye vikao vya kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, ya wilaya na maeneo mengine yote. Hakuna uhuru usio na mipaka. Kwa hiyo tulijipanga, tukawapanga madereva kwenye vile vituo 7, vituo 9 vilivyoainishwa na serikali. Dereva tulimwambia kwamba tuletee barua ya serikali ya mtaa toka mtaa anaoishi, sababu madereva wengi ambao wako mjini wanatoka kule nje ya mji. Huenda wakawa kule nje ya mji ni jambazi, lakini huku mjini anapaki wenzie pale hawamtambui. Kwa hiyo basi kwa mara ya kwanza serikali imeweza kutusikiliza.
Kipindi cha nyuma, kipindi kile zoezi wanalizuia, tulikuwa tusikilizwi. Leo hii mkuu wa mkoa ametusikiliza, mkuu wa wilaya ametusikiliza, serikali kwa ujumla. Kwa hiyo tuishukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Gabriel Makalla na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Ilala Ngwilabuzu Ludigija. Tunawashukuru sana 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 katika hili. Kwa hiyo madereva mjini waingie, wafike kwenye vile vituo, washushe abiria wao, warudi walipotoka. Tumeruhusiwa kuingia mjini na vituo tumepewa. Serikali tunaishukuru kwa kila kitu.